Mommy and Dad, I want some ice cream.
Tulia basi na wewe utapata.
I want some ice cream. I'm just bored.
Mama yako ataenda kukununulia mbele ya safari.
Ni kweli.
Nimefanya nini mume wangu jamani?
Mke wangu, kikubwa ni mtoto wetu aweze kupona. Arthur ameumia sana, hasa katika maeneo ya kichwa. Kama angelikuwa amelifunga mkanda, sidhani kama angeumia namna hiyo. Mwenyezi Mungu akapate kumtetea, akapate kupona.
Usiseme hivyo mume wangu, nilikuwa naendeshaje mimi jamani? Sikuiangalia njia vizuri, ina maana nimemweka mtoto wangu katika hatari. Ni mama gani anaweza kumweka mtoto katika hatari ya namna ile? Najilaumu, labda kama ningesimama, labda haya yote yasingetokea, tusingegongana na lile lori. Kwa nini tumegongana na lile lori? Kwa nini mtoto wangu? Kwa nini sikumfunga Arthur mkanda? Najilaumu sana.
Mke wangu, tatizo limeshatokea, hupaswi kujilaumu. Kama ni kuendesha, tayari ulishaendesha, na hatukujua kama tungekutana na lori likiwa katika spidi kali namna ile. Limeshatokea, kikubwa ni mtoto aweze kupona, na hakuna changamoto nyingine yoyote tutashindwa kuikabili. Hata maumivu ninayosikia siyasikii, ni kama nimekufa ganzi, hayaniumizi akili. Namwaza mwanangu Arthur.
Usiseme hivyo mume wangu, tumbo la uzazi linanicheza hapa nilipo. Sijui, naongea tu na Mungu wangu aweze kunisaidia, mambo yaweze kwenda vizuri. Sijali kitakachonipata mimi, lakini mwanangu awe katika mikono salama. Tito, tunaye mtoto mmoja tu wa pekee na nimekuja kumweka katika hatari. Sijui nitawezaje kujisamehe iwapo kitu chochote kibaya kikimpata.
Hakuna kitu chochote kibaya kitampata. Naamini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Cha msingi sasa hivi ni kwenda kumwombea na tusubiri madaktari waweze kutujuza nini kinachoendelea. La sivyo, hatuna kitu kingine chochote cha kuweza kufanya. Mke wangu, najua ya kwamba ilikuwa ni jukumu letu kumlinda mtoto wetu, lakini pia imetokea ni bahati mbaya, hatuna mtu wa kumlaumu. Tuendelee kuomba.
Unaona maisha yetu yalivyokuwa magumu, na bado unaleta huku nyumbani mtu anachechemea, mtu anachechemea. Mchechemo unauleta huku nyumbani, unategemea tutamsaidiaje sisi? Hivi wewe, nimekuacha huku nyumbani kama mlinzi wa nyumba, nimekuacha ukaokote watu huko waliopoteza ramani ukawaleta ndani kwangu. Nilikwambia ukaokote kwamba huku ni hospitalini. Huyo mwanamke angetaka kwenda kutibiwa angeenda hospitalini na sio kuja nyumbani kwangu. Tafadhali naomba nikitoka pale nje nisimkute, mwambie aende na safari zake huko alikotokea ndipo ambapo arudi. Mume wangu, yule ni mwanamke mwenzangu, nawezaje kumwacha akaenda? Labda mume wangu ningeweza kumsaidia kwa kuweza kumweka hata basi hapa ndani kwa siku moja. Unamwona hali yake, hebu mtizame. Anaonekana alikuwa anakimbizwa na anaonekana amepoteza damu nyingi na pia maji mengi mwilini. Mume wangu, nakuomba tuweze kumsaidia. Unajua leo na kesho kutwa nikaja nikaambiwa ameuawa, wakati nilikuwa na nafasi ya kuweza kumsaidia. Sitojisikia vizuri.
Hivyo mwanamke nilioa daktari ama nilioa mwanamke wa kuweza kunisaidia matatizo yangu na sio kuniongezea matatizo? Nisikilize nikwambie, huyo mwanamke huko alikokimbizwa, unajua amekimbizwa na nani? Hata umeliwaza hilo? Unajua unatuweka katika hatari ya kiasi gani kwa kumleta huyo mwanamke hapa? Sasa nisikilize, mimi ndo baba wa familia. Huyo mwanamke aende huko anakotakiwa kwenda, wakimuua wakimfanyaje, mimi sijui. Sijui ana miadi gani na hao watu ambao wanamtafuta. Tafadhali usiingize familia yangu katika shida.
Nakuomba mume wangu, tumvumilie basi hata kwa usiku mmoja, hata kwa usiku huu tu. Nitamfukuza, atakwenda wapi sasa? Mume wangu, tafadhali. Naelewa kitu ninachokisema kwamba kinaweza kikatuweka katika hatari, lakini haiwezi kuwa hatari ya siku moja. Nakuomba mume wangu, roho ya kibinadamu hata kidogo tu, walau kidogo tu mume wangu kuwa nayo. Mwangalie kwa jicho lako la huruma, angalia kama dada yako, angalia kama ndugu yako,
Amepatwa na changamoto kama huyo mwanamke.
Kesho asubuhi na mapema sitaki kumuona huyo mwanamke hapa.
Siwezi kuendelea kukaa pale, wanaweza wakaigundua siri yangu. Ni bora niondoke nikatafute maisha. Siwezi kuwa na dhiki. Mwanaume mwenyewe aliyenioa alishakufa tayari. Napata mtoto nikamlee wapi? Nilishamwambia mama mkwe tokea mwanzo kwamba simtaki huyo mtoto, hakuweza kunielewa. Wacha nimwachie kama zawadi yake. Mimi sijazaa, mimi bado ni binti mdogo. Nitaenda kupambana na maisha yangu na kuumaliza umaskini. Umaskini hautokuwa ngao yangu wala nguzo yangu, na huyo mtoto sio wa kwangu. Mwanangu jamani, mwanangu, mwanangu.
Mke wangu, hauna haja ya kujiumiza kiasi hicho. Kwa nini unakaa peke yako? Huna haja hiyo. Je, ulienda kumwona daktari wako na umesikiliza ushauri ambao amekupatia?
Mimi sio kichaa, mimi sio kichaa, mimi ni mkiwa, ni mkiwa. Ni nini ambacho kinakufanya usione kwamba mimi sio kichaa, ni mkiwa? Nimempoteza mwanangu wa pekee. Umepita muda sasa, lakini nimekuwa nikikuomba kila wakati, twende tukatafute mtoto atakayechukua mapenzi ya mwenetu. Siwezi kukaa hivi, siwezi.
Nakuelewa mke wangu, sio kwamba sikuelewi, na wala mimi sijasema kwamba unapokwenda kwa daktari wa magonjwa ya akili kwamba wewe ni kichaa. Anakupatia ushauri mke wangu, lakini kuhusiana na swala la kuadapti mtoto, tunaweza tukaenda kuadapti, lakini wewe utakuwa na muda kweli wa kuweza kumtunza huyo mtoto? Na licha ya kumtunza huyo mtoto, tambua hatakuwa ni mtoto wako. Kuliko hivyo, kwa nini tusiende tukaangalia mbinu nyingine ambazo tunaweza kufanya ukapata mtoto mwingine?
Tito mume wangu, nisikilize. Kama unataka kunisaidia, usinipeleke kwa watu wa mambo ya akili. Mume wangu, nitafutie mtoto, mimi nitampenda, nitampatia jina la mwenetu Arthur, nitampenda kama mwanangu. Tito, machungu ninayopitia ni makubwa. Daktari alishasema kwamba sina uwezo wa kupata mtoto mwingine. Kwa nini nikasumbuke na madaktari? Na wewe unalijua hilo.
Sawa, basi wacha kuwaza. Mimi kesho nitafuatilia na nitakupa majibu. Nitahakikisha kwamba nitampata mtoto unayemtaka. Mke wangu, unapokaa hivyo unaniogopesha, unanifanya huko ninakoenda nishindwe kukaa na amani. Na kuomba mke wangu, hata mimi pia nina maumivu kama unayopitia wewe. Hata mimi hata ni mwanangu. Kwa hiyo nikuombe, kesho nilifanyie kazi na nitakuletea majibu.
Steve, hivi ninavyozungumza kuna mtu ambaye anataka mtoto wa kiume mdogo mdogo mwenye miaka kama 4. Unaonaje tukampa Aaron akaondoka naye? Kwa sababu ameniambia kwamba ni kitu cha haraka. Tukimuuza Aaron tutapata pesa nzuri na kituo chetu kitaendelea kuendelea vizuri na tutaweza kupata pesa za kuwalea hao watoto wengine. Unaonaje kwa hilo?
Lakini unajua namna gani ambavyo Aaron na Shakira wanavyopendana. Tunawezaje kuwatenganisha wale watoto? Ni kama vile wale watoto ni watoto wa mtu mmoja. Jinsi ambavyo wametengeneza connection, inakuwa ni vigumu sana mimi kuweza kuwatenganisha wale watoto. Tunawezaje tukamuuza Aaron tukamwacha huyu Shakira? Kwa nini huyo mtu asinunue Aaron na Shakira? Na unajua matatizo ya kiafya ya Shakira, hatuna pesa za kumhudumia.
Steve, bosi mwenyewe anataka mtoto mmoja wa kiume. Sasa sisi tutampelekeaje watoto wawili? Huyu Shakira itabidi abaki tu hapa, na ikitokea mtu mwingine ambaye anataka labda mtoto wa kike, ndipo tutamuuza Shakira. Lakini pia bibi yake Shakira alivyomleta hapa hakusema kwamba tumuuze. Alisema kwamba hana uwezo wa kumlea, tumlee, na kisha baadaye atatafuta watu wa kuja kumkomboa na kumtoa hapa.
Wewe unaona yule mzee kweli atakuwepo mpaka sasa hivi? Anaweza akawa amekufa. Mtu gani ambaye amechukua muda mrefu sana bila kuja hapa?
Maana yake alishindwa kuweza kumtunza huyu mtoto. Mimi nadhani, sijui, lakini hebu tujaribu kuongea nao kwanza, tufanye negotiation na tuangalie namna gani ya kuweza kuwauza hao watoto wote wawili, Shakira pamoja na Aaron. Sisi hatutakuwa na shida yoyote tukipata pesa.
Sawa, ngoja tujaribu.